Ya, mambo vipi? Uko poa? Sawa, sasa leo nataka nikufundishe vitendo ambavyo ni muhimu sana ambavyo tunavitumia, na leo tutajifunza tu kitendo kimoja. Tutakiangalia kwenye wakati uliopo simple present, na wakati uliopita simple past, na wakati ujao simple future. Sawa? Eh? Kitendo chenyewe ni to know. To know. To maana yake ni ku, know ni jua. Kwa hiyo ikiunganishwa inakuwa to know, yani kujua. Kitendo cha kujua. Sawa? Eh? Kwa mfano unataka kusema najua. Najua. Najua hii hapa. I know. I know. Kwa hii I ni sawa sana kusema na, yani ni neno ambalo la kuwakilisha wewe. Na. Afu no, hii know ni jua. Kwa hiyo I know, najua. Sawa? Ukitaka kusema sijui unasema I do not know. Do not ni neno lalokanusha. Kwa Kiswahili nasema ndio ile si, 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 yani ile neno si lalokanusha. I do not know manake sijui. Sijui. Sawa? Sijui. Hii do not know unaweza ukaifupisha ukasema don't. Don't imefupishwa. Kwa hiyo nikisema I do not know na nikisema I don't know ni kitu kile kile. Tunatumia sana don't wakati tunazungumza. I don't know. Sijui. Sawa? Sijui. Okay? Sawa. Kwa hiyo hiyo ni simple present, yani ni wakati uliopo, mara nyingi ni wakati uliopo unazungumzia vitendo ambavyo huwa vinafanyika. Sawa. Kwa hiyo I know, najua, I do not know, sijui, au I don't know. Sawa. Kwa mfano angalia sentensi hii. I know to speak English. Manake najua kuongea Kiingereza. To speak ni kuongea. Kwa hiyo najua kuongea Kiingereza. I know to speak English. Kwa hiyo nikitaka kukanusha kwamba sijui, nitasema I don't know to speak English. Sijui kuongea Kiingereza. Nimekanusha. I don't know. Sawa, I don't know. Unakumbuka hata nikisema I do not know ni kitu kile kile, lakini nimetumia I don't know. Sawa. Sasa vipi ukitaka kusema nilijua? Kwa sababu hapo umesema najua. Najua, sijui, umeshaona. Sasa nataka kusema nilijua, yani wakati uliopita nilijua. Nitasemaje? Hii ni sentensi ambayo yenyewe inaitwa simple past. Ni wakati uliopita umekamilika, simple past. Sawa, yani ni kitendo kimekamilika kabisa, kimeshafanyika, kimekamilika. Kwa simple past inaitwa. Kwa hiyo badala ya kusema I know, ni I know tumeona ninajua, nitasema I knew. I knew. I knew manake nilijua. I knew, nilijua. Ukitaka kuikanusha kwamba sikujua unasema I did not know. I did not know. Hiyo did not ndio hiyo pia si, si, si. Yaani ile neno lalokanusha. Kwa hiyo sikujua. I did not know, sikujua. Hii did not pia inaweza ikafupishwa kama unavyoona. Did not inaweza ukaifupisha ukasema didn't. I didn't know. I didn't know. Maana yake sikujua. Sawa? Tizama hii sentence hapa. Tizama kwa mfano hii hapa. I knew to speak English. I knew to speak English. Maana yake nilijua kuongea Kiingereza. Nilijua kuongea Kiingereza. Ukitaka kusema sikujua utasema I did not know to speak English. Sikujua kuongea Kiingereza. Kwa hiyo did not au didn't unaweza ukatumia, unakumbuka didn't. I did not know to speak English. Kwa hiyo tumeona najua na tumeona nilijua. Sasa vipi kama unataka kusema nitajua? Nitajua utasemaje? Sawa.
Sentensi hiyo inaitwa simple future, yaani inazungumzia kitendo ambacho kitafanywa hivi karibuni, wakati ujao. Sawa, simple future. Kwa hiyo unasema I will know. I will know, nitajua. Tumeshaona najua, nilijua. Sasa hivi tunazungumzia nitajua. I will know. Na kwenye kukanusha kwamba hutajua, nasema I will not know. I will not know. Hiyo will not pia unaweza ukaifupisha ukasema won't. Won't. I won't know. Kwa mara nyingi tunapozungumza tunafupisha, tunasema I won't know. I won't know manake sitajua. Sitajua. Sawa? Angalia sentensi hii hapa. I will know to speak English. Nitajua kuongea Kiingereza. Na kanusha nasema I will not know to speak English. Sitajua kuongea Kiingereza. Kwa leo tumeona kitendo to know, yani kujua. Nikisema I know manake najua. I know, najua. I don't know, sijui. Huo ni wakati uliopo. Najua, sijui. Na nikisema I knew manake nilijua. I didn't know, sikujua. Au I didn't know, sikujua. Sawa, tumeona wakati uliopita. Na pia tumeona wakati ujao, simple future. I will know, nitajua. I will not know, sitajua. Kwa next time subscribe kwenye hii channel. Next time nitatuma kitendo kingine ambacho ni cha kawaida. Utajua jinsi ya kukizungumza kwenye wakati uliopita, uliopo na ujao. Okay.